Nikamwambia poa, kwa sababu hapo nimeshamshauri sana, achana na hivyo vitu baby, vitakukosta au anataka wakuchafue. Kama ameamua kukupa hela kwamba uachane na hivyo vitu, uachane na hivi vitu, basi bora hata uchukue hela ukaushe kimya, sio uanze kwa confuse watu hivi na hivi na hivi. Yeye tena mimi hapo baada ya hapo nishawataarifu watu wote kwamba asubuhi Viola amenitafuta, amepewa hela, anasema anaanza kuposti vitu vya Oktoba tunatiki, anasema anataka achukue video aposti hivi kwambia watu Oktoba tunatiki. Kanishawishi na mimi nichukue hela, hiyo hela tumego, mimi nimekataa kibinafsi yangu, yeye amekubali. Nikawaambia watu mapema ili wakiona sio akasanuka. Wakati huo huo yeye alikuwa amenituma mimi kwamba niwakumbukeni, nimwambia kwamba kwa hiyo ndio hivyo. Yeye baada ya kusema kwamba atachukua hiyo video mimi nimsaidie kuangalia kama nzuri au mbaya, yeye akachukua hiyo video akaposti. Alivyoposti hivyo watu wanamtukana, akanirudia. Mbona unatukana? Mbona Sativa naye ana comment kwamba nimepewa hela? Wewe si nimekwambia kwamba usimwambie Sativa. Mimi hapo Sativa nilikuwa nimemwambia yeye alichonituma ni kwa Sativa na kwa watu wengine na kwa watu wa Chadema kwamba nitengeze mazingira kwamba Viola ameposti vile. Ndio maana alianza kutengeza mazingira kuto kupatikana hapo nyuma, ili tukiona kwamba TikTok nitaingia pia kwa hapa taarifa, naanza na Insta. Alianza kutengeneza mazingira ya kwamba chokonya mtu amchukia, mtaendelea kumpenda. Ndio maana alivyokuja kunichana ukweli kwa ajili ya Chadema wenyewe wanachukua hela, hawana msaada na sisi, hawana chochote kile, tukipata matatizo hawachangii chochote, hauchangii popote, fanya hivi. Nikamwambia ndugu yangu, ulivyoanza kufanya hizo harakati au kufanya kwamba kuna mtu alisema atakulipa, connection unayoitengeneza na watu ni kubwa kuliko unachotaka kukifanya. Basi kwamba ongea na kila Sativa, waambie mimi na t-shirt. Tena jana ananitumia message, screenshot ninazo. Ananitumia libarua, anasema mtumie Sativa post la kwamba Viola yupo kwenye hali mbaya, Viola usalama wake ni mbaya, mimi Viola sijui na nini, ili kutuseti. Na mimi nilivyokuwa mpumbavu, nachukua namtumia Sativa. Huyu mtu kumbe anatuseti. Na ndio maana asubuhi alipokuja kunichana kweli, Lulu, mimi wanatupa milioni 10 na ukikubali na kwa milioni 20, mimi milioni 10 na milioni 10, mimi nishapewa advance milioni 5. Niambia niingizie milioni 10, milioni 5 nikuingizie wewe ili wewe tuwe na amani tuishi maisha yetu. Tukishachukua video tukisha post na tumalizie milioni 5, milioni 10 nyingine ambayo tutagana milioni 5 5, kwa maana ni milioni 20. Mimi milioni 10 na yeye milioni 10. Advance mimi milioni 5 na yeye milioni 5. Alafu yeye achukue video leo. Akisha post hiyo video na kesho Jumatano amekata tiketi anarudi na ndege kutoka Arusha. Kwamba kwa hiyo akaniambia kwamba ukichukua mimi milioni 5, milioni 5, mimi ni posti leo video, wewe uposti kesho. Kwamba yeye aposti leo kwamba oh sijui Oktoba tunatiki, sijui na nini, mimi niko salama, zile ni taharuki. Ili tuwape makosa watu wa Chadema, tuwape makosa na kila Sativa kwamba taarifa ambazo walikuwa na posti kwamba sijui Viola nini na nini na nini ilikopo ni taharuki, tunataka tu tusingizie serikali. Wakati yeye ndo ametuma hizo taarifa zipostiwe kwamba hayuko salama. Ndio kilichoniuma mimi. Kwa hiyo anataka sisi tugeuze kosa, yani awape kosa hawa Chadema. Mimi nikamwambia sawa baby. Mimi nilivyomkatalia kuhusu hela, akaniambia basi poa, wewe nisaidie mimi, nisaidie ndugu yako hivi na hivi, kuwa pamoja mimi, si mbona unanipenda? Nikamwambia ndio nakupenda. Kuwa pamoja na mimi. Nikamwambia poa, hamna shida. Akaniambia saa nikichukua video nitakutumia dia. Nikamwambia poa, kwa sababu nishachoka kumshauri sana, nishamshauri, nishamforward baadhi ya message wapi. Nikamwambia hamna shida kipenzi. Akachukua akapost kwanza ile post ambayo nili screenshot, alipost kwamba naomba niendelee na mambo yangu mengine sijui na nini. Nikampigia simu, nimeona usha post na video na upload, naona sijui mtandao inasumbua haiendi. Nikamwambia sawa. Alipomaliza tu kupost, nikampigia simu, nikamwambia Viola, mimi nilijua uko serious. Yaani kumbe uko serious kweli, hela umeshachukua na ushaposti milioni 10 Viola, milioni 10. Akasema Ah, dia tuangalie maisha yetu, tufanye biashara zetu. Nikamwambia unapoteza watu. Watu hatajua, watajua natishiwa. Sio unaona vile watu taruki zilienda mtandaoni kwamba mimi natishiwa. Watajua kwamba natishiwa, nimepost hivyo kwa kutishiwa. Mimi nikamwambia Watanzania sio wajinga. Kuna ambao watajua kweli unatishiwa na kuna watu ambao watajua nini. Unatishiwa sijifiche. Umepata vitisho jifiche. Mimi nimepata vitisho najificha. Na ama hoteli leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Umejua unatishiwa. Ama akasema sasa mimi ndugu yangu nataka niendelee na maisha yangu, nichukue hela yangu niishi kwa amani. Hivi hajui binadamu anaweza akakupa hela na akakuua. Dada akachukua milioni 5, milioni 5 yake ameshachukua uhakika, nyingine yaani amepewa advance, milioni 5 nyingine kaambiwa amalizie, sio sasa hivi. Nyingine amalizie. Kwa hiyo muende mkamwani follow ni msaliti. Nyingine atamaliziwa milioni 5. Ndio ikawa yeye anachokitaka ni kwamba mimi leo hapa yeye akichukua hiyo video akiposti, mimi nichukue kesho kutwa na mimi niposti kwamba oh, Oktoba tunatiki nini? Matiki nini yani? Kwani sisi tumekataa kutiki? Sisi hatujakataa kutiki. Sisi ambacho tumetaka, tumesema tunaweza kutiki, lakini kama itatokea mageuzi, mabadiliko, hatuwezi kufanya uchaguzi ambao tume ipo CCM, hatuwezi kufanya uchaguzi ambayo mtachagua jiwe atapita mtu. Ndio yani hamwezi kufanya uchaguzi ambao hatuna haki za kwenda kuuliza mahakamani kwamba maybe kura zetu zimeenda wapi, mbona sisi tulimchagua huyu. Hatuna haki hiyo. Kwa hiyo tunachokiomba ni mabadiliko. Yakifanyika mabadiliko, tutachagua, tutapiga kura. Hata akifanyika sasa hivi, kesho tunapiga kura. Kwa hiyo ndugu zangu, bwana yule kawauza kwa milioni 10. Mchague mumwani follow au mpende ule weusi au mpende ile sura. Kama mmekuja kupenda sura hapa Instagram, bakini nayo. My dear, niko makini sana. Mungu ananilinda. Ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, vitu vyako vinakuwa ni vizuri. Macho nimelia sana. Kwa hiyo siku Viola nishaambia. Nini kingine mnataka? Posti kafuta baada ya kuona watu wamemwashia moto wanamchamba wanaposti, akafuta zile za Chadema zote akabakisha zile mbili za Oktoba tunatiki na Oktoba tunatiki. Mimi nimemblock. Mimi baada hapo kweli nimemchamba, nimemchamba, nimemchamba. Hadi WhatsApp nimemtumia bonge la voice, nikatia block WhatsApp, nikablock kawaida, nikablock kote. Na hapa kwenye live hii yupo na account fake na anaangalia. Watu wangu wa Mungu, ko msifadhaike. Hebu nini kamblock ni tu.